Inaniuma. Sijai kumuona. Yaani tangia nimemuona Chama Tanzania hajai kutoka dakika 25 ya mchezo.
Lakini mmeshinda.
Tumeshinda ndio. Tumeshinda lakini hatuna furaha. Unajua kuna kushinda ukawa na furaha. Na hata kabla ya gemu nilitabiri kweli goli tatu hizo zimepatikana, lakini hatujaenjoy. Tulitegemea pira Dubai, sio pira Kibu Denis.
Tulitegemea pira Dubai, sio pira Kibu Denis. Huyo ni shabiki wa klabu ya Simba akiwa anatamba kwelikweli. Lakini vipi kunani? Vipi mashabiki kuhusiana na Clatous Chota Chama kutoka mapema? Mchezo unaofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji. Kocha Robertinho nini haswa ambacho amekiamua juu ya Clatous Chota Chama? Utakwenda kufahamu hapa. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City ambao Simba aliibuka na ushindi wa goli 3-2 ulileta sintofahamu kwa mashabiki wa klabu hiyo baada ya kocha Robertinho kumtoa Clatous Chota Chama kipindi cha kwanza tu. Mashabiki walianza kutoa lawama, mashabiki walianza kuzungumza kwamba vipi, mbona Clatous Chota Chama anatoka mapema hivi? Hili halijawahi kutokea hapa ndani ya Tanzania. Tumezoea Chama akicheza mpaka dakika ya 70, hapo ndipo ambapo amekuwa akifanya mabadiliko. Lakini swali linaweza kwenda kwetu, kwa nini Clatous Chota Chama, kocha mzungu anapokuja mambo huwa yanabadilika, kwamba haendani na mfumo wa mwalimu? Na ndicho ambacho pia kwa upande wa Robertinho ameweka wazi kwamba Chama ni mchezaji mzuri, lakini inabidi aongeze baadhi ya vitu, yani aongeze kasi zaidi. Jambo hilo limekuwa haliwapendezi pia kwa upande wa mashabiki wao. Mashabiki wa klabu ya Simba wanakwambia kwamba kama mfumo wa mwalimu anaona kwa upande wa Chama haiwezekani kutumia mfumo huo, inabidi yeye ndio afuate sasa mfumo wa Chama. Chama inabidi acheze kwa sababu ndiyo kipenzi cha mashabiki na anawafurahisha kwenye kila mchezo. Sasa taarifa za ndani kutoka klabu ya Simba kuelekea mchezo ambao unafuata. Unajua kwa upande wa klabu ya Simba watasafiri kuelekea huko Dodoma Jiji na ndiyo mchezo ambao unafuata. Lakini pia taarifa ipo wazi kwamba kocha Robertinho amemuondoa Clatous Chota Chama kikosini na hatosafiri kuelekea huko mkoani Dodoma, ikitajwa kuwa bado hayuko fiti licha ya Clatous Chota Chama ambaye ndiye alikuwa mchezaji wa mwisho kujiunga na timu moja kwa moja huko Dubai. Lakini kwa upande wa mwalimu amesema kwamba hayuko fiti moja kwa moja, hivyo hataweza kutoa msaada kwa 100%, hivyo atampumzisha. Na kwa upande wa Clatous Chota Chama atasubiri mchezo wa Azam Sports Federation dhidi ya Coastal Union utakaochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kinachoendelea Simba mpaka sasa ni kwamba mfumo wa kocha Robertinho ni mfumo wa kasi, lakini pia kwa upande wa Clatous Chota Chama ambavyo anacheza tunafahamu anacheza tofauti, hivyo itampa wakati mgumu kwa upande wa Clatous Chota Chama kuingia kwenye mfumo wa kocha huyo. Kwa hiyo taarifa ikufikie, Clatous Chota Chama hatosafiri na timu kuelekea huko Dodoma. Hii ni kwa mujibu pia wa mwalimu Robertinho kutokana na aina ya mfumo ambao anautumia, jambo ambalo mashabiki limeanza kuwakera. Mashabiki hawaelewi, wanamwambia kabisa kwamba mwalimu, bwana, sisi Chama huyu tunamtaka, huyu Chama ndiye ambaye anatengeneza link kwenye timu. Kama Chama atakuwa hachezi, basi hatakuwa anaendana na mfumo. Lakini ukitazama namna ambavyo ameweza kucheza kwenye mechi dhidi ya Mbeya City, unaona kabisa kwamba kwa upande wa Clatous Chota Chama kuna vitu vilipungua, hasa pia namna ambavyo alikuwa anacheza. Hivyo kama mwalimu atashindwa kumpanga Chama kwenye timu yake, huenda maisha yakawa ni magumu ndani ya Tanzania na ndani ya klabu ya Simba. Mambo yapo namna hiyo. Unalipi la kuzungumza juu ya kinachoendelea? Chama na mfumo wa mwalimu Robertinho haendani, lipi lifanyike?